Ndugu wakigombana, shika jembe ukalime, na wakipatana, shika kapu ukavune. Lelelele.
Ndugu gani wanagombana?
Halijaandika hivi, hii nimeongeza tu.
Ehe, ulikuwa una maana gani?
Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki 3 wakitumia helikopta.
Ah, okay.
Habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili. Hili gazeti hapa lililoandika ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Lakini kwani waligombana hao?
Unajua vyombo vingi sana vilikuwa vinaripoti kwamba watu hawa wamegombana,
Na wasomaji wa magazeti pia.
tukiwemo kina Brown hapa.
Ehe.
Chadema kutumia chopa mikutano 105 kanda ya kaskazini.
Ah, okay.
Ni chama cha demokrasia na maendeleo, yani Chadema, kinatarajia kufanya mikutano 105 katika mikoa minne ya kanda ya kaskazini katika operesheni ya kukijenga chama, huku wakitarajia kutumia ndege yani chopa katika ziara hizo.
Ndio.
Jana wakati akizungumza na vyombo vya habari, katibu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kanda ya kaskazini Amani Golugwa amesema mikutano hiyo itafanyika katika mikoa minne ambayo ni Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro.
Bila shaka sasa hivi hakutakuwa na mkwamo kwenye kutumia chopa.
Kabisa. Na ndio maana wametuhakikishia kwamba mambo ni safi kabisa.
Sawa sawa.
Kwa nini nimesema ndugu wakigombana shika jembe ukavune, na wakipatana shika kapu ukavune wewe? Ni kwa sababu kulikuwa na ripoti mbalimbali ambazo zinatolewa, vyanzo mbalimbali vinaeleza, na vyanzo hivyo wakati fulani vimekuwa vikitokea ndani ya chama chenyewe cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio eh?
Ndio. Hivyo vyanzo ni visaliti, vyanzo saliti.
Kabisa. Kwamba mheshimiwa mwenyekiti na makamu wake mwenyekiti hawapatani, hawaelewani, hawaivi chungu kimoja. Sasa wanatudhihirishia kwamba wao hawawezi kugombana, wao ni kitu kimoja, wanaijenga Chadema kwa ajili ya maendeleo ya sasa na ya baadaye ya chama hicho, na ndio maana tayari wameshaihesabu mikutano 105 ambayo wanakwenda kuianza kuifanya katika kanda ya kaskazini.
Wao hawajawahi kuweka wazi kwamba kuna tofauti kati yao, lakini basi hawa mashabiki wanaitwaga
Ndio. Wananzengo.
basi tuseme wananzengo ndo ambao wana matata, wananzengo ndo ambao wanakuza mambo, wananzengo ndo ambao wanataka kutengeneza beef.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo wao hawajawahi kutoka hadharani na kusema kwamba kuna kutokuelewana kati yao, na mimi sijawahi kushuhudia hata mmoja wao akiongea akionyesha kwamba kuna tofauti.
Kabisa kabisa.
Labda ingekuwa ni kwa Msigwa, kwa Msigwa na mwenyekiti labda kutokana kile yes, ehe.
Kwa Msigwa Ndio. Kutokana na maneno ambayo aliwahi kuyazungumza. Yeah. Lakini mambo ni safi na tunatarajia pia katika mikutano hii 105 huko kaskazini tuweze kuona pia hata baadhi ya wanachama wengine.
Mhm.
Tuweze kumuona Msigwa, tuweze kumuona Sugu. Unajua hawa wanashambulia kwa pamoja.
Ndio.
Tuweze kuwaona kama ratiba zao zitakuwa zinaruhusu ili kuweka mambo sawa na zile fikra za watu wengi ziweze kuondoka.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.